Na asilimia ya wanaume sasa wanasema hawako tayari kulipa mahari wanapooa, kwani wanadai ni lazima waishi na msichana kwanza hadi waelewe tabia zake kabla ya kumlipia mahari, huku pia idadi ya wengine wakisema mahari ni mambo yaliyopitwa na wakati. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika moja la utafiti nchini Mwelekeo Insight, wanaume wengi wanaolipa mahari ni wale wa mashambani, huku wengi wanaoishi mjini wakiwa hawashughuliki kulipa mahari. Aidha, utafiti huo umeonyesha umaskini unachangia pakubwa kwa wanaume wengi kutolipa mahari.
While conducting the research, we asked the very pertinent question about alternatives for the bride price payment, and we asked in three categories. Number one, they suggested that there should be a cost sharing bride price with the wife, yani the husband and the wife, the man and the woman should cost share the bride price. Although, according to the findings we got, 65% of the individuals supported the idea of cost sharing, while 35% opposed. And finally, bride price as a reward scheme for good behavior. On this, a majority of men say that they should be given an opportunity to at least live with a woman and get to find where their character matches what they want. And if their character matches what they want, then they should pay the bride price in terms of their behavior.